Mtoro TV.
Itoke timu kwa ajili ya kukuja kukuona na kukupa pole na nyinyi, kwa sababu hawa vijana wote wako kwa wengine wana madarisi humu, wengine wanafanya shughuli zao binafsi.
Kuja kuniona. Jambo zuri sana. Asante. Ndio. Binafsi ndio.
Kwa hiyo akasema lazima tuje tuwaone na kufanya dua na nyinyi pia mkuwaombea, kutuombea Mungu.
Ni kweli. Nawashukuru sana. Muhimu.
Na wengine mmewapa vyeo mbalimbali humu katika hao walikuwepo wawepo hapa wakina Chamgunda, wakina Kidebe, wote walikuwa wawepo hapa kwenye kikundi hiki, lakini watoa udhuru.
Ndio. Yes, Mgunda ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kama viongozi wa umoja tumeona tuje tuwakilishe wanafunzi wenzetu kwa mzee wetu.
Ndio, ndio.
Sasa huyu ni mtu wa media
Sawa sawa.
alisema na yeye nifuatane na mimi kwa sababu kapate baraka ya mzee, yapata kumbukumbu ya ziara hii na kupata neno lenu kwanza, kisha fanye
Kuweka kumbukumbu ya ziara ni muhimu, muhimu. Jambo zuri kwa kweli. Basi mimi nawashukuru kwa sababu kupata fikra nzuri ya kufanya iada, kwa jambo muhimu, na hasa kwa mzee wenu, jambo muhimu zaidi. Mnayo haki karibu tatu. Kwa hiyo nawashukuru kwa kukumbuka jambo hili, lakini kwa historia kidogo tu kwamba niliumia mimi kwenye tarehe 1 mwezi wa Januari, Januari mosi. Nilipata safari ya ziara Bukoba nyingine mbali ya ile ya Maulidi. Nilipokwenda kule kulikuwa na mwanajeshi mmoja, shekhe wa mkoa, akaenda kufanya ziara. Aha. Kufika tu siku ya Alhamisi, Ijumaa kufanya ziara, kamaliza shughuli za kule zote, na nimesali Ijumaa kule kule, habari ikuta kubwa, watu wengi, wengine kutoka pale Uganda, wale na Uganda ni karibu zaidi kuliko Dar es Salaam. Basi sasa tumerudi kwenye mapumziko yetu hotelini, tukapumzika kama kawaida. Kesho yake ndio mwezi mosi, siku ya Jumamosi ilikuwa. Sasa kwa kuwa siku ile hatukuweza kuwa na ratiba ya kurudi kwa sababu tulikosa ndege. Sisi tulikuwa tumepata ndege ya siku ya Jumatatu, siku ya Jumapili, sio Jumatatu, siku ya Jumapili. Kwa hiyo siku ile ilikuwa ni siku kama ya kupumzika hivi.
Lakini shekhe wa mkoa akaitumia nafasi ile kutengeneza ratiba. Ingawa nimemgomea, maana kulikuwa na ratiba kwenda Kiaka. Nikamwambia sikuja kwa sababu hiyo. Subirini inshallah tutakapofikia wakati wa kufanya ziara ya mkoa mzima. Lakini kwa leo labda hapa hapa mjini, basi ratiba ya chakula cha mchana itakuwa kwangu. Kabla bismillah. Sasa akaja kama saa 5 hivyo kwa nasubiri. Mimi nimeshuka juu kama nje kama hivyo tumekaa kwenye mabenchi tunazungumza. Ulikuja maulidini wewe?
Eh,
Kwenye ile nyumba nilikuwa nimefikia pale pale. Mimi nimeumia pale.
pale pale. Ala.
Tumekaa nje hivi kuna mabenchi pale Basi garden.
Ndio kuna mabenchi pale nje na garden pale.
Basi tumekaa pale tunasubiri subiri hawa traffic waje wenye magari na ving'ora na nini.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Sasa wakawa wamekuja na nini na nini. Sasa shekhe wa mkoa akaniambia, shekhe, naona na kuomba tuondoke twende. Basi sasa siwezi kwenda, nimevaa kanzu, ngoja nikachukue koti. Kwa sababu wewe umealika watu wengi mno.
Mm.
Wengine sio katika sisi, wengine mawaziri.
Sawa sawa. Mm.
Sasa ngoja angalau nipate koti tu twende. Basi kile kitendo cha kuamka, pale nilipokuwa nimekaa kwenye kiti,
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu ilinyesha mvua kama kuna manyunyu manyunyu, nikateleza kwenye hizi tiles hizi, zikanichukua zikanikosesha balance.
Mm.
Kila nilivyojitetea haikuwezekana tena. Ilikuwa iwe mbaya kwa sababu ilikuwa sasa nimesukumwa na ule utelezi kiasi nikapiga uso kwenye ile nani kwenye tiles za zile ngazi.
Naam. Allah. Kwenye ardhi. Mm.
Sasa katika kujitetea nikapeleka mikono hivi.
Mm.
Sasa ile mikono ile katika kubalance, miguu ikasota. Ikasota miguu, mguu wa kulia, wa kushoto, wa kulia ilikuwa nimebalance kidogo, basi wa kushoto nimeshindwa namna ya kuudhibiti.
Ya kudhibiti.
Ukaenda ukapiga pale kwenye ufito. Sasa hatari sana.
Mm.
Na hakuna mtu yote aliyeweza kuniwahi, kunidaka.
Kuliwahi kudaka.
Ilikuwa haraka sana.
Ilikuwa ni haraka sana, kitendo cha haraka sana.
Mm.
Hata kuna jamaa mmoja alikuwa yeye ni dokta.
Sawa sawa.
Alikuwa tunazungumza zungumza naye sana.
Sawa sawa.
Sasa akaniambia bwana, mimi nilikuwa China, nilikuwa Korea.
Mm.
Nimechukua udokta kule, nilikuwa nacheza karate na nikamwambia mimi nimecheza sana mpira, nimecheza karate.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi nina mkanda mweusi, namwambia. Mkanda mweusi na nini.
Mm. Sawa sawa.
Elimu iliyokuwa nayo kama ingempata kijana ilikuwa safi, lakini ni elimu haina kazi tena. Ni kama vitu hakina faida.
Ya faida.
Lakini ni vitu ambavyo na mkanda mweusi. Bali kwa furaha tunataniana.
Mm. Sawa.
Lakini kumbe lakini ni dokta pia.
Mm.
Yeye jamaa afa na jimu yake kubwa hivi.
Mashallah.
Sasa anafahamisha hapa Sheikh, unapofahamu nyuma. Basi mimi natoka wapi, mimi nishaingia ndani basi mpaka watu wanifuate tena kesho yake.
Eh, kweli.
Basi pana gym kubwa sana, hata jamaa wote nimewachukua nimewapeleka. Basi kwa nini kunifuata?
Okay.
Tunazungumza zungumza.
Naam.
Basi ndio kule kaniangalia angalia sasa da. Afanya fanya ile huduma ya mwanzo.
Naam.
Kaambia lakini mimi ninajihisi nimeumia, nimejua. Najua nikiumia najua nimeumia. Sasa mtafuteni mganga mkuu wa mkoa. Akatafuta mganga mkuu wa mkoa, akaitwa, akaja.
Naam. Sawa sawa.
Lakini ametoka kwenye shughuli zake, maana siku ya sikukuu.
Naam.
Ndio hiyo Januari mosi sasa.
Ndio, ndio, ndio.
Siku ya Jumamosi.
Sawa sawa.
Basi alipeleka hospitali akapima, kaonekana kama kina nini kimesogea hivi. Hiki kikombe hiki kimesogea.
Naam. Sawa sawa.
Sasa kwa sababu bana hii ukisogeza tu kawaida huwezi kujua, labda kunaweza kuwa kuna kijifupa kimekatika
Mm.
ikaleta matatizo zaidi. Sasa hii dawa yake upate tukupe transfer labda Dodoma.
Mm.
Huwezi kunipeleka Dodoma. Dodoma ni sio kwangu, kwa sababu kuna hospitali kubwa sana ya Muhimbili.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Mimi niende Muhimbili au utanipelekaje kinyume?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Akasema sawa, kaandika. Mimi nikampigia daktari wangu ule Janabi.
Mm.
Lakini daktari atusaidia saidia sana. Hata mudiri nilimuunganisha na yule ndio anatibiwa sana.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Ni kweli. Sawa sawa.
Hata operation ile alimfanyia yeye, hata pesa za kulipa yeye alilipa milioni 6 kulimlipia mudiri.
Ni kweli. Kweli.
Yaani yeye ni daktari afu kanipa milioni 6 tukalipe.
Kulipa ndege.
Kuna madaktari wengine kuniunga mkono wakachanga, ikapatikana milioni 14.
Du.
Pesa zikalipwa, ndio ile operation ya mudiri.
Ndio,
Sasa ni watu wangu, nikamwambia bwana mimi nimeumia, nikawapa taarifa.
ndio, ndio. Sawa
Sasa basi Sheikh, mimi niko Zanzibar, lakini kila kitu natengeneza.
sawa sawa.
Katengeneza utaratibu. Sasa utaratibu wa mambo ya mifupa sio kule kwake, ni huku Moi huku.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna sehemu ya Moi ya mifupa na nini na nini.
Naam.
Basi tafuta ndege siku ile imeshindikana.
Mm.
Ndege yetu sisi ni kesho yake kweli, lakini jioni.
Mm.
Hapa tutaingia kwenye saa 2 na kitu. Foleni foleni mpaka kufika nyumbani 4 hiyo.
Mm.
Kama itafuteni ya kabla ya hapo.
Sawa sawa.
Ndio ikabidi itumike nguvu kama za serikali kuwateremsha watu ili niingizwe mimi.
Eh, sawa sawa.
Sasa sisi tulikuwa watatu. Basi tukatoka tukaingia kwa ndege saa 7 hivi.
Mm.
Ndege yenyewe sharti ipite Mwanza, ikapita Mwanza.
Oh, naam.
Tukakaa pale kidogo, baadaye tena ikaruka, ndio tukaja Dar es Salaam. Mpaka tunatua hapa saa 10:30.
Mm.
10:30, lakini alhamdulillah ishakuwa ni mchana.
Mm.
Basi bahati nzuri jamaa alishaleta gari ya King'ora.
Ng'ora.
Aleta King'ora pale traffic yule, basi kaenda tu pu. Tukakuta jamaa wote wako madaktari wanasubiri. Basi tukaonesha tiba iliyofanyika kule, nikasema sisi hata vipimo vya huko tuamini sana. Kwa hiyo tuna mambo yetu tofauti kabisa na hayo. Haya. Kwa hiyo utatuia radhi Sheikh, ambaye sisi ndio madaktari.
Eh,
Sasa mimi sijui mnachotaka kufanya, mimi mambo mengine.
ni kweli.
Hii ni fani tofauti.
Sahihi kabisa.
Basi wakaingia katika vipimo, mara nimepelekwa huku mara huku mara huku mpaka usiku.
Sasa.
Kaambia basi kama kuna operation kuna nini? Kaambia hatukuona dharura ya kufanya operation usiku.
Naam.
Tutakufanyia kesho inshallah. Na pia hapa mmetokea msiba wa daktari wetu.
Sasa.
Kaambia haya, basi wakanipa chumba kule VIP nikapumzika. Kesho yake sasa ilikuwa hiyo saa 12, mara wakaleta taarifa kwamba hivi saa 12 kwa sababu tunaaga na nini na nini.
Ndio, ndio, ndio.
Basi saa 6 wakanifuata, saa 7 nikawa niko theater. Fika theater akaambia basi ngoja tukufanyie. Huyu ni daktari wa kupasua, huyu si wa usingizi, huyu si wa kitu gani, huyu si wa moyo, huyu si wa kitu kama 8 hivi, kila mmoja ana fani yake.
Ana jambo lake. Naam.
Kaambia sawa inshallah. Sasa ishabadilika, wameshajua wanafanya operation.
Mm.
Na wasikiliza lakini kama siwasikii. Mmoja sasa kaanza, Sheikh wewe umezaliwa lini? Haina umuhimu. Haina umuhimu.
Sasa.
Nilichekesha kwamba Imam Shafi amekataza mtu kutaja umri wake.
Sasa.
Sababu ukiwa na umri mkubwa atakufanya mzee.
Mm.
Ukiwa na umri mdogo atakufanya mtoto.
Eh.
Kwa hiyo amekataza Imam Shafi, wewe endelea na shughuli zako za kidaktari bwana.
Mm.
Namwambia yule bwana, wewe endelea na fani yako bwana.
Mm.
Akacheka yule daktari.
Sasa.
Mwingine wa dawa akasema, sasa Sheikh wewe unakaa Kinondoni, tangu lini umetoka Tanga kuja hapa? Bwana wewe, hayo ya nini yote? Mimi sasa hivi nasema la ilaha illallah, utaniharibia wewe.
Fanya kazi yako.
Wewe endelea na shughuli zake. Endelea na mambo yako. Mimi niache ni ungurume na la ilaha illallah. Lakini sasa si mara mataa fulani nakuja mara nini huko nasemesha semesha. Kumbe wananitafuta tafuta, mara tayari ikawa nishalala, nishapoteza fahamu. Nimelala. Na wenyewe wanasema ukiwa sio mlevi inakuwa mara moja inakushika. Basi ikanishika, kanifanyia operation. Basi nimekuja kushtuka baada ya saa 1, lakini niko transit. Unasema wanakupeleka na kwa baridi nyingi ili kutoke ile nani.
Mm.
Basi nikawekwa hapo, kaja nikaamka, kaambia sasa tutakupeleka wodini.
Mm.
Nikapata fahamu. Nipeleka wodini kule kwenye chumba changu, nikapumzika. Basi nikawa naendelea na matibabu kila siku, mara hiki mara hiki mara hiki. Ama pressure, maana akili inajiuliza uliza, nimeangukaje kwa nini? Sasa ile nimeangukaje kwa nini
Mm. Yeah, inaleta pressure.
inaletea pressure na nini na nini.
Mm. Mm.
Basi Mwenyezi Mungu akajalia, Baada ya siku kama 6 hivi 7, ambia sasa tu. Na mimi haja yangu ni kwamba, na nishawaambia tangu Bukoba kwamba msimwambie mtu. Nyinyi watu wa BAKWATA tafadhalini, msimwambie mtu kwamba si acheni.
Sasa sio kuna tukio gani limetokea?
Hakuna, ni jambo la kawaida hili. Na huko nikamwambia hata katibu wasiseme seme kwa watu na kishatibiwa tutarudi nyumbani, tutajiuguza uguza inshallah, tutaungana na watu baadaye.
Mm. Mm.
Sasa akanipigia mkuu wa usalama, mkurugenzi mkuu wa usalama, Mheshimiwa Mufti, vipi unaendeleaje? Nikamwambia mimi nishafanya operation na sasa hivi naendelea vizuri. Tukapewa madawa hapa, mengine antibiotic kwa ajili ya maumivu, mengine hivi. Ananisaidia madaktari alhamdulillah. Mwenyezi Mungu, basi bwana mimi nitakuja hapa lakini tutakuwa wengi wengi kidogo. Basi sawa, njoo tu bwana, utanikuta inshallah.
Mm.
Basi kidogo naona watu fulani wameingia wanakagua kagua, vipi? Sheikh Mufti vipi, shikamoo vipi? Vijana kwa sababu tunaona naona mara kwa mara na wajua wengine.
Mm.
Lakini huyu mbona wengine hawa kama watu kwa nyumba nyeupe.
Mm.
Unaona basi si angeniambia yule, akili inasema.
Mm.
Baada ya dakika 10 namuona mama huyu hapa.
Mm.
Ala. Sasa mbona hakuniambia jamaa?
Duh.
Bwana.
Eh, eh.
Ni surprise kabisa leo.
Allah.
Kaja pale mama basi akanitazama, tukasalimiana. Basi kamhadithia kidogo alipoumia.
Mm.
Basi kuja na grupu kubwa kweli kweli la watu. Wametanda kila sehemu.
Duh.
Huko chini watu wengine wamezuiliwa, magari yamewekwa kando, wengine wamekamatwa, wengine kwa balaa kubwa.
Basi.
Wengine waambia hapo ulipo usijaribu kwenda popote, simama hapo hapo mpaka tutoke.
Eh.
Basi tukazungumza na mama pale tayari. Kaombea dua.
Mm.
Kaomba dua pale, kaambia basi inshallah.
Mm.
Basi mama kaondoka. Ndio kuanzia pale sasa.
Mm.
Watu wakaanza kujua. Kwa sababu si anakuwa na waandishi wa habari.
Kweli. Mitandao yote
Sasa ile mitandao yote tena ikaingia maneno na nini.
tangu uko pale.
Mufti aumia, mufti kalazwa. Basi utafanyaje?
Eh, sasa
Wana kaambia yote makadiri bwana.
naam,
Basi na kwa ufupi naendelea vizuri na nishakwenda tangu nimetoka, nishakwenda kama mara 3 kwenda kukaguliwa.
naam, naam, naam.
Kisha baadaye kipindi hicho atakuja mtu wa mazoezi.
Sasa
Lakini mwenyewe najitahidi sasa kuchukua mazoezi bila kuongoja.
sasa
Na wakija atanikuta ili sio sije ukaniumiza.
eh,
Unaweza kuwa mguu hauna
eh,
nani, sasa wewe utakuwa tabu.
ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo naendelea vizuri, namshukuru Mungu alhamdulillah. Na maumivu yamepungua.
Mm,
Na dawa naendelea nazo hapa. Kwa hiyo ndio hali walimu wangu ambazo zimenitokea, lakini katika makadiri.
naam, sasa
Maqaddarahu Allahu kana wa ma lam yuqaddirhu lam yakun.
mm,
Ndio namna yake, hata ufanyeje.
mm,
Shaandikwa siku moja utajikuta uko Bukoba, utaumia wewe, fanya hivi.
kweli ni kweli.
Kwa mtoto wetu mmoja ana kichwa sana.
Mm,
Ana kichwa sana. Aliniambia, baba, nimekuona umeanguka mara.
Kabla hujaanguka.
Kabla sijaanguka kwa kiasi wiki 2 nyuma. Wiki 2 au 3 hivi nyuma.
Mm,
Kaona. Sasa nilipoanguka nikasema yule mtoto.
mm.
Umeona yeye.
Hapo kabisa.
Ana kichwa sana huyo. Yaani hata ukimwambia mtazame Omari yuko wapi?
Mm. Eh.
Akilala hivyo ukamwambia Omari yuko kwa mufti. Sasa sijui ana madude gani kichwani au sijui kitu gani, hata sijamfuatilia sana.
Eh.
Mara ya kwanza nilikuwa namuona kama muhuni tu, lakini baadaye nimemwona.
Eh, amesimama vizuri.
Nashukuru, nawashukuru.
Mm.
Mungu awalipe kheri inshallah.
Tunaomba kwenye dua nani kiraa kidogo cha Qur'ani.
Nifanyeni dua. Qira kidogo na dua. Sikawa sema na dua ndio na Qur'ani ni shifa.
Mm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ni 10 nani?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Eh.
لله ما في السماوات وما في الأرض. وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله. فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.
Kasahau, kumbe bado umo.
Bado yuko. Sasa hivi ni imamu huku na msikiti huko.
Msikiti gani?
Mbezi Temboni.
Mbezi pale.
Temboni.
Ndio, Temboni pale ndio.
Mimi ni katibu. Mimi ni katibu wa grupu la Salafia, yeye ni katibu wa madrasa yetu kule Kibamba.
Aha. Ndio. Kibamba, okay.
Na pia tumekuja na ujumbe, japokuwa sadaka ni
Ndio.
Ngoja.
ndogo.
Ndio.
Kidogo.
Na tumemkabidhi mjumbe wetu Said Kipoto.
Hakuna ndogo, hakuna kitu kidogo bwana. Hakuna kidogo kabisa.
Inshallah uipokee kwa
Usitoe. Hiyo usitoe.
Hiyo ni kubwa.
wewe uipokee japokuwa ni ndogo sana.
Kubwa kubwa kubwa. Hakuna kitu kidogo bwana.
Na huyu ni mwenzetu, na yeye ana harakati, kuna msikiti anajenga pia.
Awe maarufu. Maarufu huyo.
Kuna msikiti pia anajenga huko.
Maarufu.
Tumemfanya kuwa Mtanzania sasa.
Naam.
Tumemfanya kuwa
Na huyu anatupa nguvu sana katika umoja wetu wa Salafia. Kweli kabisa.
huyo ana himma.
Naam.
Oh, Said Jafar, tafadhal. Tafadhalu. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abu Alam al-Akhir.
Kana
إن شاء الله خير. خير. كيف أنت؟
إشارة عليك.
أوه مؤتمن. فين كيف الحال؟ أبو سلام. اللهم آمين. اللهم آمين. خير بارك. خير إن شاء الله خير. السلام عليكم.
Karibuni.
Assalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala, oh, vipi bwana? Salama Siraji. Ndio, habari gani zaidi? Wewe tukikuona basi unajua lazima wageni wapo tu. Wewe tukimwona maana mtu wa Horohoro, tukimwona tayari unajua tayari wageni wapo. Said, kaa bana hapa mimi. Said Mutaman, kaa hapa.
Kapo
Pumzika. Nani kaa? Tafadhali. Naam, vipi Zaid?
hali yako?
Umeingia vipi jana?
Jana?
Kama tulivyozungumza.
Naam.
Juzi je, tulizungumza juzi.
Naam.
Alhamdulillah.
Vipi hali yako?
Naendelea vizuri bwana. Naendelea vizuri. Nashukuru Mungu. Vijana wangu walimu wetu hawa.
Naam. Mashallah.
Wamenitembelea nao kuja kuniombea dua kidogo na kunitaka hali.
Naam, naam. Inshallah khair.
Kwa kidogo tuna pata pata mambo mbalimbali hapa.
Inshallah Mungu awabarikie.
Nashukuru. Amin amin.
Amin.
Wanafundisha branch mbalimbali hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo alhamdulillah wamenikumbuka. Sikia shekhe kaumia, ngoja tukamuone.
Mfanya jambo la maana.
Basi wamekusanyana kuja kuniona.
Mfanya jambo la maana.
Furaha kubwa sana. Furaha kubwa. Kutoka sehemu mbalimbali mjini hapa.
Inshallah.
Wengine maeneo ya Kariakoo, wengine Mbezi, wengine wapi, kama huyu Bagamoyo.
Bagamoyo mashallah.
Bagamoyo kabisa kule. Alhamdulillah, nashukuru.
Inshallah kwa ziara yao inshallah Mungu akuondolee mazito yote.
Nashukuru. Huyu bado yuko pale chuoni.
Pale Kinondoni.
Nani Bunju.
Bunju.
Kwa hiyo nashukuru. Kwa hiyo mwanafunzi wetu tunamfahamu aitwa Ibrahim.
Na tunajua na inshallah mara nyingi
Lakini sasa hivi tumemfanya kuwa Mtanzania. Sio Mkongo tena. Alhamdulillah. Kule anakwenda kama mgeni. Nashukuru. Sheikh Siraji vipi?
Naam.
Salama eh?
Salama, pole sana.
Sharif vipi? Salama.
Alhamdulillah, vipi nawe hali yako na afya?
Alhamdulillah, alhamdulillah, nashukuru naendelea vizuri.
Inshallah hafidhakallah inshallah.
Nilipata kidogo mtihani nikaumia.
Naam, tukakiona leo tulisema tuje kuangalia,
Nashukuru makadiri inshallah.
Kwa pole sana na kuombea Mungu na
Asan, amin amin.
tuma sana tuombe tuje kupe pole
Mashallah, nashukuru. Nashukuru Sharif, nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
na watu wote wakupa pole wa Rui, Kenya, hata kina Sharifu wa Moshi pia kupa
Mashallah. Sharif Moshi, naam naam naam. Basi nashukuru, nashukuru. Nashukuru dua zao, najua ndio hizi ambazo hata madaktari wanashangaa. Wananiona kama nataka kupona kimaajabu ajabu. Hadi mimi na dua nyingi za watu napewa.
Allahu Akbar. Mungu yuko na wewe sasa. Kazi kubwa umebeba sasa, lazima Mungu akuhifadhi inshallah.
Hifadhi watu lazima waniwie nifie uchungu we.
Namuomba Mungu akuhifadhi inshallah.
Nashukuru alhamdulillah rabbil alamin.
Sasa tutilie fatia tukuombee Mungu.
Nyinyi sasa juu yenu mimi ni kazi yangu kusikiliza tu.
Tie fatia wewe.
Hapana bana.
dua almaridh mustajab.
Bado.
Sikia
Hapana bana. Dua al-musafir aidan mustajab.
watu wa Lushoto, watu wanakupa wanakuombea Mungu, wanakupa hongera kazi unayofanya.
Nyinyi au Lushoto, mashallah alayhi salam. Amin amin. Amin amin.
Nasema Mungu akupe shifa al-ajil inshallah.
Basi na Allahumma amin, niombeni Mungu inshallah. Kazi yenyewe ngumu hii.
Kwa afya.
Inshallah inshallah Mwenyezi Mungu alete khair. Mwenyezi Mungu alete khair. Sharif.
بنية الشفاء ودفع البلاء ولا حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم.
Amin.
الفاتحة.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
والعصر.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Alladhina amanu wa amilus salihat.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Ani, hebu kachukua chitezo kidogo kida mama tiobani na.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب الناس أذهب البأس اشف أنت شافي وعاف أنت المعافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا يترك ألما.
Amin. Amin. Amin.
آمين.
نسأل الله العظيم رب العرش الكريم يشفيك ويحفظك.
Amin.
آمين.
نسأل الله العظيم رب العرش الكريم يشفيك ويحفظك.
آمين.
نسأل الله العظيم رب العرش الكريم يشفيك ويحفظك.
Amin. Amin.
نسأل الله العظيم رب العرش الكريم يشفيك ويحفظك. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم يشفيك ويحفظك.
آمين.
نسأل الله العظيم رب العرش الكريم يشفيك ويحفظك.
آمين.
نسأل الله العظيم رب العرش الكريم يشفيك ويحفظك ويشفينا ويشفي جميع أمراض المسلمين.
آمين. سبحان
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها
Amin. Amin.
آمين.
وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin.
آمين.
اللهم عافنا وطبنا واحفظنا والمسلمين. اللهم قنا واكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا.
Alhamdulillah rabbil alamin. Yaani mmengojezwa. Yaani mmengojezwa hapa. Yaani kama Mungu amesema msiondoke mapema, ngojeni Sharifu anakuja, basi ndio namna yake. Allahu akbar, jambo la raha sana. Kutembeleana kama hivi jambo la kheri. Ulama zamani ilikuwa ndio kazi yao.
Kabisa.
Siku hizi ndio imekuwa watu wagumu. Lakini alhamdulillah nashukuru.
Inajenga mahaba.
Makubwa sana, makubwa sana.
Inajenga mahaba.
Unaona wageni wanakuja, mashehe wanakaa siku mwenzao siku tatu, siku nne, wako pamoja. Kutoka wanakwenda kuswali, wanakaa pamoja, wanafanya hivi. Inatia raha sana. Walimu wangu nashukuru kwa kuja kuniona na Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na mmekuja na mguu wa baraka. Najua Mwenyezi Mungu ataniponesha. Sasa dalili ziko. Nimekuja wengi, mmeniombea dua. Ameingia masharifu hapa kuonesha kabuli, dua zenu zimekubaliwa. Mwenyezi Mungu, dua zenu zimekubaliwa. Mwenyezi Mungu ataniponesha.
Hii ni Mtoro TV.